Hapo kupitia mahakama ya wilaya ya Kinondoni.
Okay. Na umekuwa na safari ngapi labda za kwenda mahakamani? Kwa sababu tayari tunafahamu kwamba umekata rufaa, ulikata rufaa, labda umeshakata rufaa mara ngapi?
Rufaa nimekata mara moja, yani kutoka kwenye mahakama ya wilaya kwenda mahakama kuu.
Okay.
Lakini hapa kilichotokea ni kwamba nilishindwa kesi kupitia mahakama ya Kinondoni, sababu tulipofikia hatua ya kusikilizwa, mahakama ilikataa ushahidi wangu kutokana na maombi ya watu wa Airtel, ikakataa ushahidi.
Kwa nini walikataa ushahidi wako labda?
Mahakama ilikataa ushahidi, sababu kubwa ni kwamba kuna kipengele cha sheria kilirukwa na wakili wangu ambaye nilikuwa namtumia. Nilikwambia kuna wakili wa kwanza ambaye nilitoka naye kunipeleka mahakamani. Yule tulipofika mahakamani alijitoa kwenye ile kesi na aliniomba kwa nia njema, kwa sababu yeye alikuwa kampuni yake ilikuwa na wasiwasi na ulipaji wangu, akasema huyu anaweza akashindwa kutulipa akatusumbua, kwa hiyo tunaomba ujitoe. Kwa akajitoa, nikabaki na wakili mwingine. Kwa hiyo huyu wakili mwingine ndio tulikuwa naye katika hatua ya kusikilizwa. Kwa hiyo ushahidi ulikataliwa kwa sababu kuna hatua ilirukwa ya kupokea ushahidi pale mahakamani ambayo kwa lugha ya kimahakama inaitwa notice to produce. Kwa baada ya yeye kuiruka ile hatua, wakili wa Airtel ndo akaiomba mahakama isipokee huo ushahidi. Kwa baada ya hapo ushahidi ukatupiliwa mbali, kwa nikaendelea kuendesha kesi kupitia ushahidi mwingine wa ziada ikiwemo hati.
Hapo ukiwa na ule mwanasheria wako wa kwanza,
Huyu ni wa pili na huyu ni mwanasheria wa pili.
hapo uko na mwanasheria wa pili, okay.
Kwa hiyo
Hao wanasheria ulikuwa unawapata kwenye mfumo gani na makubaliano yenu yalikuwa yanakuwa vipi na hao wanasheria?
huyu mwanasheria wa kwanza kama nilivyokuambia nilienda COSOTA. So nilipata contract zake kutoka kwa mawakili wa COSOTA. Kwa hiyo nilivyoenda naye tulivyoshindwana kwenye masuala ya malipo, kwa sababu kipato changu mimi ni kidogo, kwa hiyo nilikuwa nalipa kidogo kidogo, kwa hiyo hawakuridhishwa na ulipaji wangu. Baada ya hapo
Na ndio huyo pia alikuwa yule wakili ambaye aliruka step ya So, okay.
sio yeye. Huyu ni wakili mwingine. Kwa baada ya kushindwana naye nikajaribu kuuliza marafiki zangu kuhusiana na wakili. Kuna rafiki yangu mmoja ndo akanipa namba ya huyu wakili ambaye amefikia hatua ya kuruka hizi sehemu za ushahidi. Kwa hiyo baada ya hapo ushahidi ukatupiliwa mbali. Nikaendelea kwa ushahidi mwingine ikiwemo hati ya umiliki wa ile filamu na baadhi ya mashahidi ambao nilikuwa nao pale mahakamani. Kwa hiyo baada ya kesi kutoka, mahakama ikatupilia mbali shauri langu kwa kushindwa kuithibitishia mahakama kuwa Airtel wametumia filamu yangu kutokana na lile zoezi la kukataliwa kwa ushahidi.